Subscribe to my YouTube channel ili wa kwanza kupata taarifa mbalimbali. Naam, mtazamaji wa Henge TV, karibu sana tuangazie aina sita ya vyakula ambavyo ni suluhisho maridhawa na asilia ya nguvu za kiume, kitu ambacho kitakusaidia wewe kuleta heshima ya ndoa ndani ya nyumba na pia kwenye mahusiano yako. Lakini awali ya yote na kusihi kusubscribe ili wa kwanza kupata taarifa pindi tu tunapokuwekea kwenye chaneli yako pendwa kabisa. Karibu na tuanze kuangazia sababu za kukosa nguvu za kiume. Ili kutatua tatizo ni muhimu kung'oa kabisa mzizi wake. Mwili wako una maarifa ya kujirekebisha pasipo kuhitaji vilevi au madawa ya aina yoyote ile. Na unachotakiwa kuzingatia ni chakula bora tu ambacho wahenga walisema utakuwa bora kama chakula unachokula ni bora. Je, wewe unakula chakula bora ili kulinda heshima ya nyumbani au kulinda heshima ya nyumba yako? Basi vitu vinavyoweza kupelekea kupungua nguvu za kiume ni kama ifuatavyo, na tunaanza na kitu kinaitwa kutokuwa na mzunguko mzuri wa damu mwilini, hasa sehemu za viungo vya uzazi. Lakini pia kupungukiwa protini na hivyo kukosa amino acid mwilini. Hizo ni sababu ambazo zinaweza kukufanya wewe ukose nguvu za kiume. Lakini jinsi ya kuongeza nguvu za kiume. Sasa twende tuangazie sababu ambazo zitakusaidia wewe kuongeza nguvu za kiume. Na leo napenda tuangalie vyakula ambavyo vinasaidia kuboresha nguvu za kiume na kusaidia kwa kiasi kikubwa kudumisha mapenzi na kulinda mahusiano ya ndoa. Moja kabisa ya vyakula ambavyo ni vinapatikana mara kwa mara, tutaanza na chakula kinaitwa karanga. Karanga ni chakula kikubwa cha kujenga protini mwilini, na karanga huwa na kiwango kikubwa cha amino acid ambayo husaidia kuweka vizuri mfumo wa damu, hivyo husababisha kuongezeka kwa kiwango cha ufanyaji mapenzi. Kwa hiyo karanga ni chakula kizuri sana ambacho kinakusaidia wewe kuongeza kiwango cha kufanya mapenzi. Lakini pia tuna chakula ambacho kinaitwa vitunguu swaumu. Kitunguu swaumu kina allicin, kiambatano kinachosaidia mzunguko mzuri wa damu kwenye viungo vya uzazi. Kuwa na mzunguko mzuri wa damu kwenye uume ni sababu kubwa ya kuongeza stamina ya kufanya mapenzi, na unakuta uume unakuwa na nguvu, ile mishipa ya uume inakuwa na nguvu sana, kwa inakuwa inaongeza stamina ya kufanya mapenzi. Kwa hiyo vitunguu swaumu unaweza kumenya ukaweka kwenye mtindi ukanywa hivyo hivyo, lakini pia unaweza kutengeneza hivyo hivyo ukavibonda bonda, afu baadaye ukavikausha baada ya dakika 10 zeni ukanywa na nusu lita ya maji. Naam, hiyo itakuwa imesaidia sana. Lakini chakula kingine ni ndizi. Kuwa ndizi inasaidia kuwa na stamina ni muhimu katika ufanyaji wa mapenzi. Ndizi ni chanzo kikubwa cha vitamini B ambayo husaidia sana katika kuongeza stamina na nguvu mwilini, hasa wakati wa kufanya kazi nzito. Ndizi ina kimeng'enyo cha bromelain ambacho huongeza nguvu za kiume, na hii inasaidia sana. Kwa unashauriwa kwa siku ule ndizi ili kuongeza nguvu za kiume. Chakula kingine ni parachichi. Parachichi ni chakula ambacho husaidia kuongeza uwezo wa mtu kufanya tendo la ndoa. Tunda hili lina uwezo mkubwa wa kuzalisha vitamini E ambayo husaidia katika uzalishaji wa homoni inayoitwa kuwa. Watu wanaotumia tunda hili kwa wingi huwa na msisimko mkali wa kimapenzi, na kwa upande mwingine Kwa wanawake husaidia sana majimaji yenye utelezi sehemu za siri. Kwa hii hapa inasaidia pande zote, kwa wanaume na kufanya na msisimko kuwa na msisimko mkali katika ufanyaji wa mapenzi, lakini pia kwa wanawake husaidia utelezi sehemu za siri, lakini pia na hivyo huzuia uwezekano wa kuchubuka wakati wa kujamiana. Kama tulivyosema kwamba parachichi pia husaidia katika uzalishaji wa homoni zinazosaidia kuongeza nguvu za kiume, kulingana na watafiti tofauti ambao wanatumia tunda hili kufanya utafiti kuhusiana na jinsi gani parachichi huongeza nguvu za kiume. Kwa huwa mara nyingi sana na parachichi huongeza msisimko mkali hasa wakati wa kufanya katika kufanya mapenzi. Lakini na ni vyema kula parachichi kila siku. Unaweza pia kunywa juisi ya parachichi kikombe kimoja kila siku, ukiongeza asali vijiko vikubwa viwili ndani yake. Hii itasaidia sana kuongeza nguvu za kiume. Lakini chakula kingine ni pilipili. Pilipili inaongeza nguvu za kiume. Pia unaweza kuchanganya kwenye chakula au ukala hivyo hivyo, kwani inasaidia mzunguko mkubwa wa damu, kwa maana hivyo kufanya kuwa na hisia kali za mapenzi. Kwa hiyo pilipili ni chachu ya kuamsha hisia. Hata hivyo usizidishe, kwani zina madhara yake kama ukitumia kwa wingi. Kipande kidogo tu cha pilipili kila siku kinasaidia sana na kinakutosha wewe. Na mtazamaji, vyakula ni bora kuliko madawa makali. Mimi binafsi nashauri kutumia njia asilia katika kutatua matatizo yako yote ya kiafya. Mwili una njia zake za kujirekebisha kila siku. Ukiona kuna tatizo, inaashiria kuna upungufu ambao unatakiwa kurekebishwa. Kutumia madawa makali hudhoofisha mwili na hivyo kupunguzia uwezo wa kufanya kazi kama inavyotakiwa. Ni vizuri kama utamuona daktari kama ukiona hakuna kinachowezekana kabla ya kuanza kutumia madawa. Na mtazamaji wa Henge TV, ni vizuri kula kwa kiasi kabla ya kufanya mapenzi, hasa wakati wa usiku kabla ya kwenda kulala, kwa sababu ukila na ukaenda kulala itakusababishia kuvimbiwa, na hii husababisha mwili kufanya kazi ya ziada kumeng'enya chakula hivyo kuingiwa na uchovu, uvivu na kumeng'enya. Hii husababisha kukosa usingizi na kupungua kwa umahiri wakati wa kufanya shughuli nyingi zinazohitaji nguvu ikiwemo mapenzi kwa ufasaha. Usije kumtafuta mchawi katika wewe, wewe ndo utakuwa mchawi, unajiloga mwenyewe. So kuwa makini. Na mtazamaji, hivyo ni baadhi ya vyakula ambavyo vinasaidia katika kuongeza nguvu za kiume. Shukrani sana na usisahau kusubscribe ili wa kwanza kupata taarifa pindi tu tunapokuwekea kwenye YouTube channel yako. Asante na bye bye.